Hiyo decision. Swali jingine, je, ni lazima kwenda shule? Hilo ni swali. Je, ni lazima kwenda shule ili uweze kujifunza mambo haya? Jibu ni ndio, na 80% ni ndio. Of course kuna mtu ambaye anaanza kutengeneza hivi vitu hajaenda shule kabisa, lakini anakuwa amemiss vitu vingi sana. Amemiss vitu vingi. Lazima aende shule, lazima. Kwa sababu unapokuwa unaenda shule, kwa mfano kama ni mavyuoni, haufundishi programming tu. Kuna masomo mengi ambayo hayahusiani na programming kabisa. Masomo yenyewe ndio kama hayo, unajifunza sheria. Sababu huwezi kutengeneza system hujui mambo ya sheria. Kuna sheria zinalinda copyright, patent, trademark, trade secret. Hizo zinaitwa intellectual property. Uruhusiwi kuchukua logo ya mwingine kuitumia kwenye system yako. Ukifanya kitu kama hicho tu umeiba trademark. Na ipo sheria ya Tanzania, kuna Media Service Act, sheria zipo nyingi na kuna sheria za kimataifa na kuna mikataba ya kimataifa ambayo imeingia na Tanzania, mambo ambayo haya huwezi kuyapata mpaka uende shule. Kwa hiyo ni sio somo la programming, lakini linahusiana na fani yako, sababu kuna mambo ukiyafanya utafungwa. Mfumo ambao unatengeneza hiyo information system ikienda kuleta madhara katika jamii utawajibika. Wanasema mambo ya negligence hayo na nini, kwamba wewe umetengeneza mfumo ukaenda kuleta matatizo katika jamii, umeferi mfumo huo kuoperate mashine ka corrupt kaleta madhara kwa watu, manake au ikasababisha ajali mfumo wako, utawajibika. Utawajibika kutokana na mazingira, lakini unaweza kuwajibika, unaweza usiwajibike. Lakini kuna miiko ya programming. Unapokusanya data kwa ajili ya kutengeneza mfumo, kuna data hutakiwi kuzi expose kwa watu kwa sababu ni siri za watu. Kuna engineering discipline, huwezi kuzipata mpaka uende shule. Kwa engineering discipline maana yake ndio hiyo, kuandaa michoro na nini, kujua mambo madogo madogo. Na management, uwe una uwezo wa kama wewe ni project manager wa mfumo fulani mnatengeneza, lazima kutakuwa na project manager. Project manager kazi yake kuassign task tu na kusimamia. Sasa lazima uende shule uweze kujua project ambazo utakuwa unazifanya hizo, uweze kuwa na unaweka muda, una calculate time, project itachukua muda gani, cost itakuwa kiasi gani. Otherwise hata taasisi itakushinda. Yaani huwezi kufungua kampuni, na hata kama utafungua kampuni lazima utamwajiri mtu ambaye amesoma ili aendeshe kampuni ile. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndo ana management skills. Ikija project kama ni tenda, ana uwezo wa kuambia hii tenda itaisha ndani ya mwezi mmoja. Kwa nini? Kasha estimate time kwa kutumia algorithms mbalimbali. Kwa hivi ni lazima kwenda shule, ndio ni lazima kwenda shule. Kwa sababu kuna elimu ambazo hazihusiani na programming lazima uzijue. Lakini unatakiwa ujue organizational behaviors. Unafanya kazi na watu, unafanya kazi kwenye taasisi za watu, na watu wana tabia zao mbalimbali, wana perceptions zao. Kuna wengine kazi hawataki kufanya na ni maprograma pia. Na mmepewa project mfanye wote, ila hawataki tu. Kwa hiyo hutaki kuwatukana, hutaki nini, kwa sababu zile ndo nini, ndo zile determinants zao. Kila mtu ana tabia zake. Kwa hiyo unatakiwa uweze kujua kuishi na watu na nini. Inaitwa organization behaviors. Kuna mambo mengi sana katika, lakini mathematics kidogo, of course kuna baadhi ya vitu kwenye programming vina apply concept za mathematics. Mambo ya database kule lazima ujue hesabu kidogo, mambo ya data, machine learning na nini, Java na yenyewe inataka hesabu kidogo na nini. Kwa hiyo lazima ujue hesabu, lazima. Mambo ya logics na nini, networking na yenyewe inataka hesabu. Kwa sababu IP address ni hesabu tu. Mambo ya IP address na nini. Lakini huo unajua presentation. Presentation sio ile kwenda kupresent. Presentation ni kuandaa kitu na kukionyesha kwamba project ni hii, sasa nenda kawaonyeshe watu project hii imefikia hatua gani mpaka sasa na mmetumia gharama kiasi gani. Hiyo inaitwa presentation. Sasa unapofanya presentation lazima uandae hiyo presentation, unaanza na nini, utamaliza na nini, ili wale ambao utaenda kuwaambia wakuelewe. Unaweza kuwa na kitu kizuri umekifanya kwenye project, lakini namna ya kukipresent ndio huwezi. Kwa hiyo kuna technique za kufanya presentation, lakini huwa unajua siasa kidogo kidogo, sio sana. Katiba unaijua vizuri na siasa unajua, politics organization. Huwa unajua ethics and conduct. Huwa unajua analysis, mambo mengine mengi hayahusiani na programming, lakini shule ndio inapatikana. Sasa uwezo kusema mimi ni programmer, mfano unaweza kuwa umemaliza form 6 ni programmer na ndio utatengeneza, lakini bado inawezekana just kwa ajili ya level tu ya kawaida, lakini bado hujaingia kwenye Kutengeneza mifumo ambayo inaenda kutumika katika jamii, na ikitumika katika jamii kutakuwa na riski za kutosha sana katika mfumo huo, kwa sababu kuna discipline zimemiss kwenye mfumo ule ambazo zitakuwa zifuatwe.